Ameongea vizuri sana kamisa wetu ambaye ni mkuu wetu wa wilaya, dhima ya kusimamia uwajibikaji wetu uliotukuka. Ila nataka niboreshe zaidi. Sisi madiwani sio viongozi, ni wawakilishi wa wananchi. Sisi tunaenda kuwa spika ya wananchi. Wananchi ndio redio zitakazopasa sauti kuja kwa sisi spika, tukiwa wawakilishi wao. Mbali na yote, naomba tukawe wabunifu wa kutatua changamoto na kusukuma gurudumu la maendeleo mbele kwa mifano kama ilivyonenwa na wasemaji wa awali waliopita. Katika ubunifu huo tutachochea kupunguza adha ya ajira na tutachochea uongezeko wa fursa za kufanya biashara na kuzalisha wafanyabiashara wengi watakaopunguza adha ya ajira katika maeneo yetu. Sisi ni taifa lenye hekima, heshima, umoja, haki ambazo zimetengeneza amani tulionayo. Cha kwanza, sisi katika uwakilishi wetu, bila amani hatutaweza kufanya uwakilishi. Na waomba madiwani tuungane wote sisi, na kama nilivyoomba tupate elimu kutoka kwa kamisa na mkurugenzi, ili tuweze kusimamia maeneo yetu na kutengeneza jopo kubwa la watu ambao ni waumini wa amani, tukafanye kazi raha mstarehe. Nataka tukitoka hapa, siasa tumemaliza, makundi tumemaliza, sasa hivi tunaenda kufanya nini? Kazi tu. Yule ambaye hajakupigia kura, aliyekupigia, wale wote ni wa kwako. Sisi tukawe spika za wananchi, wananchi wawe redio. Kwa hayo machache, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi napenda kusema nimewakilisha. Milango ya ofisi zangu iko wazi. Sisi twende tukajifunze jinsi ya kuhudumia wananchi. Asante sana.